Wa Samburu Lati Lelelit amewaonya wafugaji ambao hawapeleki watoto wao shuleni licha ya kwamba wamefikia umri wa kujiunga na shule za chekechea. Gavana huyo amewataka wakazi kuwapeleka watoto shuleni kupata elimu ili kujihakikishia maisha ya baadaye. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anatuarifu zaidi.
Akizungumza alipozindua awamu ya pili ya usambazaji wa chakula cha mpango wa lishe shuleni katika shule za chekechea kwenye kaunti hino, Gavana Lati Lelelit amesikitikia hali ya baadhi ya wafugaji kuendelea kuwazuilia watoto wao majumbani, hususan waliohitimu umri wa kujiunga na shule za chekechea, na kutaja hatua hiyo kama kuwanyima haki ya kimsingi.
We want to ask our people, watu wote Samburu, mpeleke watoto shule. Sisi tunaleta chakula, sasa kazi yenu wazazi, tafadhali. Ni vile sina nguvu kwa sababu siwezi kuwa the constitution haiwezi ni allow, ningepeleka kila mtu jela ili apeleke mtoto shule, lakini tumeomba kwa heshima wapeleke watoto shule. Haki ya mtoto mmoja ni kwenda shule, so ukimkataza kwenda shule unamkataza haki yake.
Gavana Lati aidha amefichua kuwa serikali yake itafanikisha mpango wa lishe shuleni ili kuhakikisha watoto hawasusi masomo kutokana na ukosefu wa lishe shuleni.
Our kids will be fed for the whole term in terms of school feeding program, and we are very happy about how it went last term and last year, because we've seen increased enrollment in our ECDs, a big increment. And I think part of it is when we have a feeding program, it helps bring our kids to school.
Jackson Lelenke Juu, naibu spika wa bunge la kaunti hii, amesifia mpango huo na kuelezea haja ya bajeti kuongezwa ili kuwatia motisha wanafunzi kutoka jamii ya wafugaji kufika shuleni.
We are glad we will have to keep our kids in school, but in subsequent budgets, we will look into the budget for the Department of Education so that we increase food, because the enrollment in these ECD schools is going higher.
Kauli iliyotiliwa uzito na Mark Egeland, waziri wa elimu kaunti hii, pamoja na mwenyekiti wa kamati ya elimu bungeni.
As a pastoralist, they would easily go away looking for ways to fend for their families. But when children are taken care of, then they can settle down to do other things as children go to school. Kwa hivyo kama serikali ya county government, we are going to feed 43,000 children plus because of those others who are younger who are going to come.
Shule ya Lomirok iko na watoto karibu 300. Shule ya kule Suguta Valley iko karibu ni 1000, na Lokuto nimepigiwa saa hizi nini wako na watoto kwa sababu ya chakula. Kwa hivyo ni vizuri sana kwa kuretain watoto katika shule, hasa wakati huu mbaya sana, wakati wa jilali.
Mpango huo usambazaji chakula katika shule za chekechea unalenga kuwanufaisha zaidi ya wanafunzi 43,000. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, Gatuzi la Samburu.